Kitabu cha Warumi sura ya 4 mstari wa 17, Nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi mbele zake yeye aliyemwamini, yaani Mungu mwenye kuwahuisha wafu, ayatajaye yale yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako.
The book of Romans chapter 4 and verse 17.
Kanuni ya Mungu ni kuyaita yasiyokuwepo na kuna kuyafanya yawepo kana kwamba yalipata kuwepo.
The regulation of God, it calls the ones that are not there and making them to be there. And
Haya unayoyaona kwa macho hayajawahi kuwepo, lakini Mungu aliyafanya yapate kuwepo.
the things that you see by the flesh eyes, they were not there. But
Na hapo ndipo tunasema kuna ubunifu wa mwanadamu.
that is where we say there's creation of man.
Mbunifu huwa anabuni kitu ambacho wakati mwingine hakijapata kuwepo.
A creative one creates things that were not there.
Na Mungu anataka uwe mbunifu kwenye maisha yako, uwe mbunifu kwenye biashara zako, uwe mbunifu katika ndoa yako, uwe mbunifu katika ofisi yako.
And God wants you to be creative in your life. Be creative in your business. Be creative in your marriage. Be creative in your office.
Ubunifu ni tabia ya Mungu aliyekuumba.
Creativity is the character of God who created you.